Yes, karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa 69Mediatz, karibu sana mwanafamilia wa 69Mediatz na Gossip Table. Mimi ni Dap 13.
It's a girl Sami baby.
Hope so tayari wewe ni mwanafamilia wa 69Media na tayari ushafanya kusubscribe hapo na mavitu vitu ya kubonyeza alama ya kengele, una like na kushare na kukomentisha zaidi na zaidi. Sami, Uko vizuri?
Adabu. Niko poa, wewe uko poa?
Wana gossip wamekumisi sana.
Aoi. Ah, jamani.
Au umeishiwa power?
Niko hapa. Ah, we, naishiwaje power?
Hujaishiwa power?
Sijaishiwa power.
Bado ipo.
Bado ipo.
Ipo bie.
Kabisa.
Very well.
Ai, Kama Viola.
Very good. Kweli. Bana mpenzi mfuatiliaji na mwanafamilia Mbea kama Sami.
Vibe.
Mwana gossip.
Mimi?
Eh?
Mimi nini?
Mbea kama Sami.
Baby na wewe? Yaani ukidunaga.
Eh, mimi na Ukidunaga. Sawa sawa. Tuko na story ya Mbosso bwana.
Tuko na story ya Mbosso. Kwanza tuseme pole.
Pole.
Kwa wewe ambaye ni shabiki wa Mbosso, kwa niaba ya Mbosso, si tuseme tu pole ndugu yangu, kwa sababu kuna jambo limemkuta ndugu yetu. Akiwa katika majukumu yake bwana ya kuendelea kutengeneza ugali wake wa kila siku akiwa na shoot, Mbosso aliweza kuteleza.
Ajali kazini.
Ya ajali kazini. Mimi nimeshuhudia ile ajali kweli alipoteleza. Alipoenda kuangukia ni sehemu ni pakubwa kidogo alipoangukia.
Yeah, parefu.
Sababu aliteleza palikuwa juu, kwa ameteleza mpaka chini kule baharini. Ila ndio hivyo akawai, at least naye ameweza kujiokoa kwa kuogelea. Lakini sasa story sio kwamba Mbosso kupata ajali ndio tuizungumze kwa mapana.
Okay.
Ila wafikisha taarifa.
Pikipiki posta. Wana balaa sana.
Videriva Master. Kuna vile videriva master vina mbwembwe.
Yani watu
Yaani kile kikipewa mzigo kinakupigia simu kila mara. Yaani kila mara simu inapigwa. Ulisema ni wapi? Kawe. Kawe ipi? Kwa Mwamposa. Mwamposa wa wapi? Yaani tunakuwa na kierere hivi. Sasa bwana, niwasilishe.
Iwasilishe. Iwasilishe.
Baada ya taarifa kufika mitandaoni kuhusiana na issue nzima ya Mbosso kupata ajali, DC wa Instagram.
Naam.
Bwana Mwijaku.
Ndio.
Akaja akaweka posti kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Anasemaje?
Na kilichoandikwa akaandika hivi: mdogo wangu uchafuni wamedhamiria kukutoa kafara. Njoo tukae chini Mbosso nikufanyie dua. Hii ajali nilishaoteshwa mapema sana na bado kuna kubwa linakuja kaka, njoo nikupige dua mdogo wangu.
Mwishoni unamaliza na hala.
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 Na hii kitu kwa Mwijaku sio mara ya kwanza kuizungumza. Hivi majuzi Mwijaku alifanya ni kama ilikuwa ni press ile akiwa na waandishi wa habari. Alizungumza mengi sana kuhusiana na wasanii ambao wametoka huko uchafuni. Ndio vizuri. Pia akazungumza kitu ambacho kilimhusu Mbosso hiyo. Akasema, oh, Mbosso amekupiga zongo, umeona tumetoka tu kidogo mara maradhi sio kitu gani. Mwijaku hakuishia hapo. Akahamia kwa Lava Lava. Oh, Lava Lava na yeye amepiga zongo, kwanza ametoka na 3,000 ngapi? Mara oh, inawezekanaje boti kazima katikati ya shughuli kwamba kapigwa nini? Zongo.
Zongo.
Kwa hiyo it means kwamba labda wasanii wanaotoka Wasafi, labda kawazungumzia hawa wawili ambao wametoka hivi karibuni, kwamba kuna namna fulani inawaendea ndivyo sivyo. Ndio maana hata Mbosso amekuwa akipitia changamoto za hapa na pale, mara maradhi, sawa maradhi yakapita, huenda pia maradhi ni ibada alikuwa anaitimiza. Ni swala sasa la ajali kazini bwana limezua mapya.
Kuteleza kwake kule.
Kuteleza si kuanguka. Mtoto wa mama.
Kwa hiyo kuteleza kwake kumesababishwa na zongo ambalo limetumwa kutoka uchafuni.
Uchafuni.
Shwa.
Shwa.
Akatukutana nalo vu kule.
Yaani ile wewe na hebu naendaga na wewe.
Nenda huko. Kwa hiyo Lava Lava naye boti ilizima wakaisukuma.
Ilizima Hivi nasukumwa.
Wakashuka wakaisukuma.
Umeanza maneno yako.
Sasa kama boti inasema katikati na mmeenda kwa ajili ya kupati, unafikiri kuna nini tena? Hivi unakuwa na vibe kweli ya kufurahia maisha au hiyo EP yako?
Hivi EP bado inaendelea?
EP inaendelea.
Kama nasikia ngoma moja tu mimi. Aste aste.
EP ya Lava Lava inaendelea na mapokezi. Mapokezi. Mimi kuna siku nishe kusema Sami, watu wengine wakahisi mimi nazungumza kwa mabaya.
Naam.
Lakini nasema tu kweli. Kipindi hiki sio cha kufanya project kubwa. Yaani kipindi hiki ukifanya project wewe ya kuingizia eti mahela, hauwezi kupata hiyo hela. Yaani matarajio yako hayawezi kuwa vile unavyohitaji wewe.
Okay.
Kipindi kibaya hiki, kipindi cha kila mtu anatamani kujua kiongozi wake anaenda kuwa nani, mbunge wake atakuwa nani, rais wake nani.
Yeah.
Ndio akili ya mtu inawaza hivi. Sasa wewe unakuja kumletea mtu EP anasikiliza nini? Kwa hiyo mwache asukume boti. Kwa upande wa Mwijaku anachokisema kwamba kunapigwa madongo kutoka sehemu fulani kwa wasanii ambao wameondoka Wasafi.
Yes.
Hicho kitu bana mimi nakiona hata baadhi ya watu wanalalamika. Hivi karibuni kwa tuna mgogoro wa Mbosso na Diamond kama unakumbuka.
Yes.
Mgogoro ulikuwa na vitu vingi, kuna vitu kadha kuvijua kumbe vilitokea na sisi tulikuwa hatuvifahamu nyuma ya pazia. Kumbe kuna ngoma wameandikiana na hawasemi, wakaja kusema baada ya kugombana. Then tukaja kusikia Lavalava naye analalamika, anasema kwamba anafanywa fitina.
Yes.
Ila hakufunguka na nani?
Hakufunguka na nani?
Alisema tu anafanywa fitina. Sasa watu wakamnyoshia vidole nani? Bosi wa Uchafuni, kwamba bwana wewe ndio unasababisha hawa vijana wapigwe fitina. Yaani kuna kamati fitina ipo ambayo inafanya hawa wasanii waliotoka wasitoboe.
Hivi nani naye? Mimi njoo mimi hata siku nini alivyotoka kipindi kile ilikuwaje kuwaje naye?
Nani?
Eh?
Yupi?
Nami nina moyo mama.
Nani? Mavoko.
Mavoko. Mzee wa chaka tu chaka.
Mavoko.
Lakini naye alivyotoka kipindi kile naye
ilikuwa ngumu. Alafu sababu Alijitafuta sana.
alijitafuta? Alijitafuta.
Alijitafuta. Na sababu ya Mondi Mondi. Sababu ya Mondi kumvuta.
Ndio.
Nimetumbua.
Asante Mungu. Afadhali wamenikosa.
Kwani kuna msanii, ngoja, kuna msanii anaitwa Mondi? Kuna msanii anaitwa Mondi? Hakuna msanii anaitwa Mondi.
Ila yuko nani?
Mimi namjua Eric Omondi.
Ah, kwa Eric Omondi.
Kuna Eric, mimi nimesema Mondi, hamna msanii anaitwa Mondi. Nenda pale Basata, kafuatilia, hamna msanii anaitwa Mondi.
Mbona unajitetea bro?
Hakuna msanii anasajiliwa kwa jina la Mondi. Sasa
kaka na wewe. Ukijaribugu.
Mondi kipindi cha nyuma mwenyewe alithibitisha kwamba kipindi ambacho yeye anatoboa kimziki anakuwa star. Kuna msanii ambaye alikaa yeye na kabineti yake akikaa chini anasema bwana jamaa mbona anajua sana. Ilikuwa ni Mavoko.
Okay.
Sasa kipindi kile Mavoko anasumbua, na baadaye Mondi baada ya kujipata akanatafuta watu ambao wanaijua game. Yaani ukiachana na vipaji ambavyo yeye kaviinua, akanahitaji mtu ambaye anajua game, mtu ambaye anajua kuandika, na Mavoko anaandika.
Okay.
Anaandika. Sikiza Mwakitalema ile. Pesa madini.
Ameandika yeye.
Na mimi. Mwingine sitamani. Hatari, ana wino mzuri. Kwa hiyo akamleta pale. Lakini mafahali wawili waishi Zizi moja ndio kilichotokea baadaye.
zizi moja.
Sasa akaonekana, mimi mbona kama nina jina, mimi mbona kama bro, alafu mbona kama wanabano, alafu kuna watoto wanapewa vipaumbele kuliko mimi, ikabidi naye. Sasa unapochomoka kwa kunyea kambi, tegemea Hiyo tegemea.
ndio mbaya zaidi. Kwa hivyo jambo la Mwijaku tunaliunga mkono?
Mimi siliungi mkono. Mimi siliungi mkono. Kwa Mwijaku bwana, Mwijaku jana anatengeneza vita. Mwijaku ni mtu ambaye anatengeneza vita anytime, yani kwa Uchafuni na wasanii ambao wametoka Uchafuni anatengeneza vita, yani iwepo kunaendelea na ile bosi na wafanyakazi wake baada ya kuachiana na kazi sio na nini, vita viendelee. Kwa mimi simuungi mkono Mwijaku.
Kuna watu wanamuita Mwijaku mnafiki.
Kwa nini?
Wanasema mnafiki. Wanasema kuna wakati yuko upande huu, wakati anachomoka, kama ile issue ya kuhusu kufuta ile kauli kwamba vile ambavyo Bwana Diamond alivyozungumza kipindi kile, ile ya kufanya kazi, alafu kuna yale matusi akayatamka kule. Kwamba watu walisema Mwijaku mnafiki sababu alionekana sana cheka vizuri na jamaa, akasema mimi nenda pale kuambia futa kauli, kumbe hakusema kitu kama kile. Wanasema hivyo.
Kweli.
Ndio hata kwenye hii pia watu wameanza kusema mbona Mwijaku hatukuelewi, namna gani, vipi? Imekuwaje kuwaje?
Haeleweki uko upande gani. Na kweli Mwijaku ugali wake anatafuta kwa staili hiyo.
Kwa yupo kazini.
Kwa yupo kazini. Yupo kazini. Sana sana kama wasemaji wa timu hizi kubwa za Tanzania, unaweza kumtoa mmoja akampeleka hapa, akampeleka kama Manara kipindi kile, Simba, Yanga zote kafanyia kazi. Kwa ni kazi yake. Ile ni kazi yake. Sasa hii ni kazi yake Mwijaku. Kwa hiyo tumvumilie. Kwa wale wanaomuunga mkono Mwijaku wamuunge mkono.
Kwa wale ambao hawamuungi nao wasimuunge.
Wasimuunge, lakini
Sasa unapitia comment Comment ni hatari.
Comment za moto.
Ni za moto, nimezipitia, nimeziona ni za moto.
Kuna watu wamemtaja mtu jina kabisa.
Wamemtaja mtu jina? Wewe usiniambie.
Kuna watu wametaja madini huko.
Wametaja madini? Mambo ya mng'ao mng'ao.
Wametaja madini
dini fulani hivi jeupe linalong'aa.
Mtu akamwambia dini linahusika moja kwa moja.
Dini.
Yale madini yanahusika moja kwa moja kwenye tukio la Mbosso kuteleza.
Sasa kwenye dini unatoa dini unaweka J. Unaweka D, unatoa D unaweka J.
Kwamba ni jini.
Mimi sijui.
Kwamba bwana, eti na wewe unaamini ya kwamba hawa wasanii haya makubwa wanawapitia kwenye kazi zao ni kweli wanatupiwa majini?
Au madini, eti kinachohusika ni madini yamehusika kwenye ajali au majini au ajali kazini.
Au madini. Au majini. Ajali bwana kazini.
Huu mtihani huu.
Alivyoteleza.
Ah, ile ni mbaya ile. Alafu unajua bado mgonjwa yule bado hajakaa vizuri.
Unajua kama kuna mtu alimpush hivi.
Ndio maana nakwambia hivi wewe nawe si uendage?
Yaani kama kuna mtu alimpush.
Ile kuna ile nyingine hivi achaga sifa.
Anapiga singi.
Au unashangaa pale alikuwepo yeye tu. Lakini kama kasukumwa na mtu, lakini hatukuona mtu aliyemsukuma.
Kwa maana yako unamaanisha kapigwa singi na jini.
Dini, madini,
Jini, wewe umesema jini.
dini. Ah bwana, tumwachie kazi mtazamaji.
Sawa, una nafasi ya kuandika comment hapo, una komentishi zaidi. Hapa ni Gossip Table, mimi ni W13.
It's a girl Sammy baby.
Hii issue ya kumhusu Mbosso kuteleza hii, sisi tunatoa taarifa za pole kwa Mbosso.
Yes.
Arudi kwenye ubora wake. Video inaonekana ilikuwa ni kali kama naruka hii target ilikuwa anakimbia naruka kwenye maji.
Kumbe.
Ndio target ilikuwa iko hivyo.
Ah, kwa akateleza.
So unapoteleza maana yake unavyoshuka ni tofauti na vile.
Na kama ujumbe wa Mwijaku umeupata Mbosso, basi labda uzingatie. Kafanyiwe dua bwana. Unajua hizi kazi nazo, kazi unajua unaambua kazi nazo zina watu wake.
Watu wake.
Na kila mtu na mtue. Nazimu ili kujualo halikuli likakwisha.
Alikuli kakwisha. Sina sign out bwana.